Anjayna alladhina yanhauna 'anis su'i wa akhadhna alladhina zalamu bi'adhabin ba'isin bima kanu yafsukun. Baada ya kuwa hawa watu walipoacha, waliposahau yale waliokuwa wanakumbushwa na ndugu zao, yale waliokuwa wanakumbushwa na wale wenye kuwakataza, walipokuwa wameyasahau, Allah anasema subhanahu wa ta'ala, tukawaokoa wale ambao walikuwa wanawakataza wasifanye mabaya, kisha tukawaadhibu wale ambao waliokuwa wanafanya mabaya kwa adhabu kali kwa yale waliokuwa wanayafanya. Kwa hiyo ili tupate salama, ni lazima lipatikane kundi la kuamrisha mema na kukataza mabaya, ndio salama yetu, ndugu zangu katika imani. Lakini hii kazi ya kuamrisha mema na kukataza mabaya ni kazi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewatuma mitume wake. Ni kazi bora mno, ndugu zangu katika imani. Ili tupate izza, ni lazima tushikamane na kazi hii ya kuamrisha mema na kukataza mabaya na kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Mitume wamekuwa bora kwa sababu ya kuamrisha watu mema na kukataza mabaya. Anakuja sahaba kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamuuliza, ya Rasulullah, ayu nasi khairun inda Allah, ni mtu gani bora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjibu akamwambia, anfa'uhum linnasi, ni yule mwenye kuwanufaisha watu zaidi. Ndugu zangu katika imani, swala la kulingania mema na kukataza mabaya ni swala ambalo lina manufaa mno, kwa sababu unawatoa wenzako kwenye kiza na kuwaingiza katika nuru.